Unajua, unamjua Mufti al-Khinfishar? Huyo ni shehe mmoja walimuita hivyo, alikuwa anamjibu kila mtu anapomuuliza swali. Swali lolote utamuuliza atakujibu, kama la kiakida atakujibu, kama la kifiqh atakujibu, kama la kilugha atakujibu, kama la kisira tarikhi atakujibu. Yani anajibu kila kitu. Washehe wenzake wakafitinika, huyu mtu anajibu kila kitu, kila swali, huyu ni shehe gani? Inawezekana hii. Hata mtume naye kuna wakati alikuwa anasema nitamuuliza Jibril. Hata mtume naye alikuwa kuna wakati anakuja kuulizwa na nyamaza kimya. Kisa kimetupitia hapa kwenye hadithi sahihi, mwa kijana kuja kwa mtume akamuuliza, mtume akakaa kimya, anamwambia kama nimekutana mwanamke kwenye bustani nikafanya ya kwangu. Mtume akakaa kimya, lakini huyu shehe kila kitu akawa anajibu. Mashehe wakafitinika, wakasema jamani, tumtengenezeni huyu mtu swali ligumu lenye haliwaji, tuone kama huyu anaweza kuwa anawajibu watu kwa ukweli au anawapiga watu michanga machoni. Wakakaa pale wakatengeneza kineno ambacho hakikuwaji. Huyu mmoja akaleta herufi ya khe, mwingine akaleta herufi ya shin, mwingine akaleta herufi ya fe, mwingine akaleta herufi ya re, wakapata kineno khimfishar. Twendeni mpaka kwa shehe, tuna swali. Akameulizeni, tupe maana ya khimfishar. Hii neno khimfishar ina maana gani? Ah, mko mjui ile neno? Mbona ile neno tangia zamani lipo eh? Washairi wamelitumia wengi. Qala Antaqiyu kadha, akamsema shairi wa kwanza amesema hivi, waqala fulani akaporomosha mashairi hapo ya kutengeneza, mwisho akamalizia shairi akamwambia hayo majani hayo ni majani ambayo hamuyajui mwewe. Khimfishari ni majani ambayo ngamia ikiala, yani inakuwa haiwezi ikatoa maziwa vizuri. Akatoa mashairi hapo, kaporomosha mpaka afikia kwenye shairi inasema laqad aqadat mahabbati fuadi kama aqadat alhalibu alkhinfishar alibla alkhinfishar, eti mapenzi yangu. Kuna mshairi aliwahi kuimba akasema, mapenzi yangu kwenu yamefungamana hayatoki, kama jinsi ngamia inapokula majani ya khimfishar maziwa yake hayatoki. Washehe wanabaki tu midomo iko wazi, ukonda unateremka. Hili neno tumelitengeneza, huyu alipatia mashairi sasa hivi. Akaambia soma mashairi tu, hata mtume amesemaga. Akataka kuleta kutoa hadithi ya mtume sasa, ndio akaambia kaa kimya, kaa kimya ndugu yetu. Laqad aqadat mahabbati fuadi kama aqada alhalib alkhinfishar, ndio mashairi ya mimi. Akaambia kaa kimya ndugu yetu, kaka, usiendelee, umeshasemewa mashairi yote uongo, usimsemee na mtume uongo. Hilo neno halikuwagi, sisi tumelitengeneza. Wakafika wanajua kama huyu jamaa alikuwa ni chombo cha uongo, ngurunguru ya upotovu, na alikuwa ni basee ya makosa. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, watu inabidi wawe najishusha, kisha kitu chenye hujui unabidi uulize na usikurupuke kujibu vitu ambavyo huna elimu navyo, na pakiwa wajuzi kukushinda ni vizuri waulize wenyewe, usijijibiwe mwenyewe. Abu Huraira akasikitika, na hii kuna wakati inamtokea na wewe ukiwa huko mtoa fatwa, mashaallah, shekhe wangu, ukawahi kutoa fatwa ukutana ni kosa, ukifanyia muraja ukutana umekosea, si aibu kujirejea, si aibu kurejea. Hilo ni jambo la kawaida kwenye elimu. Kusema mimi nimekuwa nimekosea, ukweli ni hivi, linatokea. Mtu mwenye halijamtokea huyo, basi huyo sio katika wana wa elimu. Abu Huraira kamtravai, nimjibia huyu mwanamke swali mpaka kazimia, na mtume yupo, ingekuwa hata mtume basi hayupo. Abu Huraira anasema falamma asbahtu ghadawtu ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqultu, nikaenda asubuhi mapema kwa mtume, akamwambia ya Rasulullah, ewe mtume, inna imra'atan istaftatni albarihata fi kadha wa kadha wa inni aftaituha bikadha wa kadha. Ewe mtume, kuna mwanamke jana usiku amekuja akaniomba fatwa kuhusu masala fulani, nikamjibu masala, nikamjibu hivi na hivi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akamjibu akamwambia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Abu Huraira amekuuliza hivi na ukamjibu kama hana tauba, hakika sote tutarudia kwa Allah na sisi ni wa Allah. Anta wallahi ya Aba Huraira ahlakta wa ahlakta, sio yeye ndio amehiliki, wewe Abu Huraira ndio umehiliki na ukahilikisha. Aina kunta ya Aba Huraira ma hadhihi alaya, Unamfutia aje, unampa fatwa aje huyo mwanamke kwamba hana tauba kwa kuzini kwake na kwa kuua mtoto wake, labda kwa kuporomosha mimba yake? Unamfutia kwamba amehidiki na amelikia na hana tauba. Utafanya vipi ukikutana na kauli ya Allah, ukifanya accident na kauli ya Allah aliposema kwenye Qur'an, walladhina la yad'una ma Allahi ilahan akhar, wale ambao hawamuombi pamoja na Allah mola mwingine, wala yaktuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, hawaui nafsi isipokuwa ile ambayo Allah ameharamisha kwa haki, wala yaznun, hawayazini, waman yaf'al dhalika yalqa athama, atakayefanya hayo atapata madhambi, yudhaafu lahu aladhabu yawma alqiyamati, atazidishiwa adhabu siku ya Kiyama, yakhludi fihi muhana, ataishi motoni miaka na miaka, illa isipokuwa man taba, atakayetubia, wa amana, akaamini, wa amila saliha, akatenda vitendo vizuri, faulaika yubaddilu llahu sayiatihim hasanat, hao watabadilishiwa madhambi yao yatakuwa ni mazuri. Wa kana Allahu ghafuran rahima, Allah amekuwa ni mwenye kusamehe mwenye huruma. Suratu Al-Furqan aya ya 70, 68 mpaka 70. Qala fakharajtu min indi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ana a'du fi sikaki almadina. Abu Huraira akasikitika kuona amejibu swali vibaya, akakuwa kama mwenda wazimu, akatoka akakimbia kwenye barabara za Madina zote anazunguruka. Waqala, anasema man yadulluni ala imra'atin istaftatni albariha fi kadha wa kadha, nani atanionyesha mwanamke ambaye ameniuliza swali kuhusu kitu fulani fulani. Waswibianu yaquluna junna Abu Hurairata. Abu Huraira akatoka yani kana kwamba yani hata haiko kwenye hali nzuri, kana kwamba hata kichwa hajachanua, yuko anahangaika kwa kuona jinsi alivyojibu fatwa yenye makosa, amegundua kama ni kosa, akasikitika. Subhanallah, ona wacha Mungu sha. Leo mtu anajua kama fatwa yake ni kosa, anabakia zake anaficha. Mbona huwatangaziwa tu? Nitaonekana kama mimi sijui, sina elimu. Wewe kukosea ni kawaida. Abu Huraira anatoka anatangazia, jamani, mwanamke fulani ameniomba fatwa nikamjibu vibaya, mtanipatia mwanamke. Abu Huraira anauliza watu, amechoka, vumbi imemjaa, kichwa kimechakarika, ndevu ndio sisemi tena, jasho zimemjaa, labda hata makope kuna nuka. Abu Huraira anateseka shekh, mpaka watoto wakasema Abu Huraira amekuwa mwenda wazimu. Jona Abu Huraira, huyu Abu Huraira ni mpungufu. Hata idha kana al-lailu laqituha fi dhalika al-mawtin. Abu Huraira sio mpungufu, anakubali kuchakarika hivyo kwa sababu ya fatwa moja kakosea. Leo unakutana mtu akukosea moja zaidi ya moja, bali unakutana mtu mwingine yeye anakuwa anajibia watu fatwa za makosa kila siku, na anajua ni makosa na masheikh washamkosoa, anasema au anayaona sisi tuna yetu. Leo kuna watu ambao wenyewe fatwa zao ni za kwenye mitandao, kwenye Google. Wewe ukimpa tu fatwa yako anaingia kwenye Google, yani lolote atapata, share wote atapata, anamrahisishia, anamuelekeza pia anataka, ndio anaenda. Yani anakuwa kama upepo, fahuwa karih idha mala idha fahuwa karih idha mala yamilu, anakuwa kama upepo penye unashamilia ndio na penye anashamilia, idha mala yamilu. Kwa hiyo ni hatari. Almuhimu, Abu Huraira anasema ilipofika usiku nikakutana na yule mwanamke, bahati nzuri pale pale ambapo tulipokutana jana. Fa'alamtuha biqawli rasulillahi fa'alimtuha biqawli rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa anna laha tauba, nikamjulisha kwa kauli ya Mtume na kwamba yuko na tauba. Fashahiqat shahqatan min as-surur, fashahika shahqatan min as-surur, yule mwanamke eti akaanguka tena kwa kufurahi. Mwanzo ameanguka kwa kushtuka, hivi sasa akaanguka tena kwa kufurahi. Waqalat, akafurahi mpaka akafikia kusema inna li hadiqa wa hiya sadaqatun ala almasakini kafaratun lidhambi. Akasema niko na bustani yangu, niko na shamba langu hivi nalitoa ni sadaka ya maskini, sio la kwangu tena, kwa kuzidi kuboresha tauba yangu ili Allah nisamehe vizuri. Kisa kitamu sana kizuri, lakini sasa sikiliza habari zake. Isnaduhu dhaif, sio cha ukweli, si kisa cha ukweli. Liirsalihi an alhasanat, anasema lam ajidhu fi wa fi matnihi nakara shadida. Hichi kisa kinafanana vibaya mwanamke kuzimia mara kwanza, Kwa sababu ya kushtuka, kusemea tena mara pili kwa sababu ya furaha kinafanana vibaya. Kwa hiyo sio kweli. Hiyo ni visa ambavyo wanakuwa wanahatarisha usalama baadhi yao, lakini ni vya michanga mitupu, na sisi tumechukua hichi kitabu kwa sababu ya kubainisha visa kama hivi, watu waviache. Wa dhukira fi qawlihi ta'ala, inasema kwenye kauli ya Allah, illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat kana Allahu ghafurur rahim. Lakini hapa kuna mushkila, watu wanaweza kusema kuna aya tumesikia unasema atakayefanya shirki au akaua au akazini, akitubia na akafanya vitendo vizuri na akaamini, yale madhambi yake yatavutiwa, yatageuzwa thawabu. Vipi hapo? Hiyo aya tufasirie. Inapatikana katika Suratul Furqan aya 70. Anafasiri anasema qala ba'dhum, baadhi ya ulama wanafasiri aya wanasema innal abda idha taba min adh-dhunub sarat adh-dhunubu al-madiya kulluha hasana. Baadhi ya ulama wanasema ni kweli, mtu akitubia zile dhambi zote za zamani zinakuwa ni thawabu. Mfano mtu alikuwa mushiriki, akatubia zile shiriki zote zinafanya kuwa ni tauhidi. Mtu alikuwa ameua, aliuaga watu kwa dhulma wa udwan, kwa kudhulumu na kwa uadui, akatubia zile nafsi zote anaandikiwa kwamba aliwaua kwenye njia ya Allah, thawabu. Mfano mtu amezini, akitubia zile zina zake zote zinaandikiwa kama alikuwa alikutana na mke wake anapata thawabu. Unajua kukutana na mke wako anapata thawabu. Hivyo ndio baadhi ya ulama wanasema. Wa rawa hakadha waruwiya hakadha an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu annahu qala, inapokelewa kwamba Ibn Mas'ud amesema yanzuru al-insanu yawma al-qiyamati fi kitabihi fayara fi awwalihi ma'asi wa fi akhirihi hasanat idha raja'a ila awwali al-kitab ra'a kullahu hasanat. Inapokelewa Ibn Mas'ud anasema kwamba siku ya Kiyama mwanadamu atatazama kitabu chake, atampa kitabu, ataona kile kitabu karatasi zote za mwanzo, karatasi ya kwanza, ya pili, ya 50, ya 100. Kama kitakuwa na karatasi 1000, basi karatasi 500 maasi matupu. Lakini akija kutazama huku mwisho mwisho wa kurasa, njoo ashachoka sasa, atakutana pako hasanat, pako vitu vizuri alifanya thawabu thawabu. Akija kufunua tena kwenye kitabu mwanzo tena hakikishe tena madhambi yake, atakutana amevutiwa yote yamekuwa ni thawabu. Haya maneno sio ya Ibn Mas'ud. Imam Abu Layth amenukulu kwa Ibn Mas'ud, lakini haya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi sahihi katika Sahihi Muslim. Na ni kweli Sheikh, Allah atavuta madhambi ya mtu. Hii hadithi jinsi ilivyo kwa Muslim, atakuja mja wa Allah tabaraka taala, Allah atamuonyesha madhambi yake madogo madogo, atamfichia makubwa. Madhambi yake madogo madogo yale ya kumshika mwanamke bila mwanamke ambaye sio halali kwa matamanio, kumshika mwanamke ambaye sio halali kwa matamanio, madhambi ya kusikia mziki ambao sio mzito sana, madhambi ya kuteta kwa sababu ya kuchekesha, madhambi ya uongo ambao haudhuru, yale madhambi madogo madogo aliyofanya yale Allah atamuonyesha yote. Kisha yale madhambi yake makubwa makubwa Allah hatamuonyesha, labda aliwahi kula riba, labda aliwahi kuzini, yale madhambi makubwa Allah hatamuonyesha. Kisha baadaye Allah atamuonyesha yale madhambi yake madogo yote ameyageuza ni thawabu, akaingia peponi. Mwanadamu atafika anajiuliza, la, haya madhambi madogo yamegeuzwa thawabu nikaingia peponi. Je, sasa yale madhambi yangu makubwa yangeletwa yakageuza thawabu, naona singeingia kwenye pepo za kawaida hizi za kina Jannatu Adn, niingisha kule kwenye Firdaus. Atamwambia mwana, atamrudia Allah, anambia Allah, mimi niko na madhambi makubwa lakini sikuyaona ya subhanallah. Mwanadamu wewe, Allah shakustiri, amekufichia madhambi makubwa, wewe mwenyewe hutaki kuyaona. Hivi ushaona yamebadilishwa uzuri, ndio unataka na yale makubwa yaletwe. Huyo ndo mwanadamu akiomba awe na hali nzuri, Allah akimpa hali nzuri anaomba awe na ya ziada. Ndio maana ukiwatazama matajiri hawatosheki, ndio watu wa kwanza hawatosheki watajiri, watu wa kwanza hawatosheki watajiri. Ndio maana kwenye aya ambayo imevutwaga kwenye Qur'ani, lau kana libni adam wadiyani min dhahab latamanna an yakuna lahu thalitha, lau mwanadamu akipewa na Allah milima miwili ya dhahabu atatamani mlima wa tatu. Wala yamla'u batna ibni adam illa turab, tumbo la mwanadamu halijazwi isipokuwa ni udongo. Siku atakufa ndio mwanadamu anatosheka. Wa rawa Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alaihi wasallam nahwahu, na hiyo hadithi tunasikia alipokea Abu Dharr kutoka Mtume Kama hiyo hadithi ni hadithi sahih. Wa hadha maana qawlihi ta'ala, na huenda hii hadithi ndio inawafiki kauli hii ya Allah kwenye Qur'an, Sura Al-Furqan ya 70, aliposema Allah, faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, watu wenye kufanya dhambi wakitubia zile dhambi zao zinakuwa ni thawabu. Wa yuqalu maanaha, hiyo ni maana ya kwanza, zile dhambi zote zinakuwa ni thawabu. Na watu wengine wanasema maana ya hii aya annahu yuhawalu min al-amali sayyi ila al-amali salih. Hapana, sio eti yale madhambi yake yanabadilishwa yanakuwa ni thawabu. Anajaliwa kuwafikishwa huyu mtu akiwa alifanya madhambi kisha akatubia kisha akaamini na akafanya vitendo vizuri, Allah anamwafikisha, anambadilisha, anamtoa kwenye vitendo vibaya anamweka kwenye vitendo vizuri. Fayuwafiquhu Allahu ta'ala, Allah anamwafikisha likai ya'mala alhasanat makan ma ya'mal min as-sayiat, ili aweze kufanya vitendo vizuri pale penye alikuwa alikuharibisha. Kadhalika qawluhu ta'ala, hiyo ndio tafsiri ya kauli Allah, ulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Huyo Allah tabaraka wa taala, hao ndo ambao Allah tabaraka wa taala atabadilisha mabaya yao itakuwa mazuri, na Allah ni mwingi wa huruma na mwingi wa msamaha, yani ghafuran lima faalu qabla tauba wa rahiman bihim ba'da tauba, kwamba Allah tabaraka wa taala amewasamehe kabla ya kufanya tauba na atawahurumia baada ya kufanya tauba. Maanake kwa nini nakujaga ghafura rahima, mwenye kusamehe mwenye huruma? Malengo ni kwamba kabla ya tauba ukitaka kutubia Allah anakusamehe, na ukishatubia si mwenye huruma, maanake anakuwafikisha usirudi kwenye madhambi. Waalam, anamalizia darasa la leo Imam Abu Layth anakushauri naswaha ndogo. Waalam ya akhi annahu laysa dhanbun a'zam min al-kufr, jua kwamba hakuna dhambi kubwa kuliko ukafiri. Qad qala Allahu ta'ala, pamoja na ukubwa wa ukafiri Allah asema kul lilladhina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf, waambie makafiri wakimalizana na ukafiri wao, wakatubia watasamehewa. Suratul Anfal aya 83. Fama dhannuka bima duna al-kufr, vipi ikiwa ni dhambi chini ya ukafiri? Ukafiri ndio Allah anaambia wakimalizana ukafiri wao katubia, Allah atawasamehe. Vipi yale madhambi ambayo yako chini ya ukafiri? Bila shaka Allah tabaraka taala anasamehe. Kwa hiyo ni juu letu watukufu wa Kiislamu tutupie kutubu, na mtu asiseme mpaka nitakapokuwa mzee. Hapo hapo ulipo tubia, na mtu asiseme mpaka nimalize ujana wangu. Hapo hapo ulipo tubia, na mtu asiseme bado ningaliki na mali vya haramu. Hiyo mali vya haramu vipeleke kama jinsi Allah alivyokuelekeza na kama jinsi dini ya kufundisha, kisha Allah tabaraka taala atakusamehe madhambi yako. Nimalizie na nasaha ya Imamu Ahmad. Nimalizie na nasaha ya Imamu Ahmad. Dhakara al-Imamu Ahmad an Wahb, anasema Imamu Ahmad kutoka Wahb, eti maktubun, hii ni muhimu, hii nukulu ya mwisho, maktubun fi hikmati ahli Daud, imeandikwa kwenye hikma za watu wa Daudi, imeandikwa kwenye hikma za watu wa Daudi. Haqqun ala al-aqil alla yaghfula arba'a saat, saa nne kwa mwenye akili asighafilike, kwa asizikose. Zichukue hizo saa nne Sheikh, ziandike. Ukiweza kuziandika kwenye roho ziandike, kwenye haraka ziandike. Saa nne usizikosage. Kama ni kwenye wiki, hasa ukiziweza kila siku ni vizuri. Yaani uwe na saa zako nne hizi usizikose. Saatun yunaji fiha rabba, saa ya kwanza usikosagi saa ya kwako wewe uko na mshukuru Allah kwa siku Sheikh. Kama ni Qur'ani sawa, dakika basi chache 5, 10, 15, ikiwa ni 30 juzu lizima. 30 ni juzu lizima, mwenye anajua kusoma Qur'ani vizuri, usikose. Basi ikiwa basi mchana zile azkari za asubuhi na jioni zile zinachukua dakika 10, 15, usikose. Saatun yunaji fiha rabba, usikosage hiyo ya kwanza hiyo. Kama ulikuwa hauna nayo kuanzia kesho usikose. Kama ulikuwa uko nayo ishikilie kwa meno ya geo, meno ya mageo.
Wasaatun yuhasibu fiha nafsa. Saa ya pili, hesabu nafsi yako. Hii watu wengi hawana nayo, hii watu wengi hawana nayo. Ichukue kwa leo, fungasha zawadi ya bure. Saatun yuhasibu fiha nafsa, uwe na saa yako unajifikiria, mimi ni dhambi gani napenda kufanya? Na nakuwa niko mongo mongo, bwana Allah niwafikishe niache uongo. Mimi kuna dhambi gani nafanyaga? Nakulaga hela ya haramu, ile hela ya vigavu ile ni haramu kweli, nitajitahidi gisi ya kwenda kumwomba bosi wangu msamaha, niachane nayo. Kama nimemteta fulani, nakuwa na tatizo la kuteta, niko na tabia ya usuta, nimechonganisha fulani. Yaani uwe na saa yako unahesabia nafsi yako, ni kosa gani unafanya eh? Ni kosa gani unafanya eh? Uhesabu. Hiyo ni saa ya pili. Ya tatu, saatun yakhlu ma ikhwanihi yukhbirunahu biuyubihi wa yasduquna. Hii ndio haipo, hii haipo isa ichukue leo hii. Hata mimi kuzungumza nilikuwa sina nayo, lakini kwa leo nimeisoma, basi insha Allah nitajitahidi kuwa nayo. Isikilize hiyo saa, watu wengi hawana nayo. Saatun yakhlu ma ikhwani, tafutaga wakati, tafuta saa utakuwa pamoja na ndugu zako. Unafanya nini ndugu zako? Yukhbirunahu biuyubi, wanakwambia aibu zako, na wajitahidi kuwa kweli. Tafuta mtu mcha Mungu, unamtafuta katika ndugu zako ambao wanakujua. Ewa, mimi unaonaga kama kuna kitu gani nafanyaga fanyaga kibaya. Iwe ni kuna tabia nyingi mbaya za watu zinauzi watu. Ewa ndugu yangu, unakuwa unafanya kitu fulani, kanakuwa kanatuuzi. Umuulize ndugu yako akwambie, tena awe mkweli. Mtu akija kukuomba uwe mkweli, mwambie ukweli, huyu mtu anataka kunitega huyu, nimwambie niwekee bifu mpaka siku ya Kiyama, anipige fi dunia wal akhirah. Mwambie ukweli, na wewe mwambie akwambie. Leo watu wako na problemi nyingi, unakutana mtu, watu wakimwambia ukweli, hajawaomba, wanamwambia ukweli, anakasirika, anaweka vifo wasemeshi. Lakini watu wa zamani walikuwa hivyo, walikuwa hawako hivyo. Watu wa zamani anamtafuta mtu atamwambia aibu zake, anambia niambie usinifiche. Hiyo ni saa ya nne, Sheikh. Saa ya tatu tuichukue, saa ya mwisho sasa. Hii watu wengi wako nayo, ningeiacha hata kuisema, lakini maadamu Imamu Ahmad ashatuambia ni nne, acha niiseme. Wasaatun yukhalli fiha baina nafsihi wa ladhatiha fima yahib wa yajmul. Hii saa sikutaka kuisema kwa sababu watu wengi wanaiweza mashallah, lakini naisema kwa sababu Imamu Ahmad ameisema na inaboresha, inapariria saa za kutangulia. Saa gani? Saa ambayo mtu utaifunga nafsi yako, utajipa uhuru kujivinjari, kuipa nafsi yako yale inayopenda, lakini halali na matamu. Uwe na saa yako ya kujipa pole, Sheikh. Unakula tuzuri, unastarehe na watoto zako na familia yako, unatoka out, unatoka out. Msikie Imam Ahmad anamalizia, anasema fahadhihi saa hadhihi al-akhira, hii saa ya mwisho hii, fiha aunun litilka saa wa jimau qulub. Hii saa ya mwisho hii ndo inaboresha zile mbili, inazifanya ziende kwenye usawa na zikamilike, na roho yako inakuwa na utulivu. Lakini ikiwa kila siku wewe ni dhikri, ni dhikri, ni dhikri, ni dhikri, kuhesabu nafsi yako, kuhesabu nafsi yako, kuhesabu nafsi yako, kuna siku na hiyo dhikri utaiacha, utaingiliwa na stress, utahangaika wewe. Lakini uwe na saa kidogo ya kufanya, unakifanya kichwa, unakiformatia kichwa, yani unakisafisha, unajipa pole. Na ndio maana Allah akasema kwenye Qurani, wala tansa nasibaka min dunya, usisahau fungu lako lidogo la dunia. Lakini Imam Ahmad anasema kwa halali, raha za halali, unaenda kwenye piscine unaogelea. Kuna watu wakisikia hizi habari wanasema fursa hii, wanaenda kwenye piscine wanachangana wanaume na wanawake. Sio hivyo Sheikh. Ikiwa pako ya wanaume hasa, ikiwa pako ya wanawake hasa, ikiwa pako ya familia hasa, Kule nchi za Waarabu wanakuwa pisini ya familia, mnaenda mnakaa, mnatoka out, mnakula chakula kizuri, hamburger, pizza. Lakini mtu kila siku ni dagaa, lengalenga, sombe, zitakuja kukua. Wallahu a'lam wa sallallahu alaihi wa sallam.
Naam Sheikh, asalamu alaykum. Tuanze kwenye lile swali lingine au lile ambalo lilibaki?
Ile swali nilikuwa nimeahidi lakini nilikuwa nilisahau. Lifanye inshallah liwe kwenye darasa nyingine inshallah, labda kama itakuwa ni la Sahihi Bukhari au la Aqida al-Wasitiya, au kama la kesho kwenye darasa la watu wa Australia au darasa la watu wa Holandi. Maana kesho tuna darasa mbili, saa 5:45 takriban watu wa Australia tauhidi, na jioni watu wa Holandi darasa la zaka.
Inshallah. Naam, swali la leo ndugu yetu anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Sheikh.
Inshallah.
Nilikuwa na rafiki yangu wa kike na alikuwa anasali wakati tuko naye na tulikuwa tunafanya makosa. Nimeamua kumwacha na hivi hasali tena. Je, nifanyeje? Nimwache hivyo hivyo au nitamsaidia nini? Hivi hatuko pamoja?
Mwenye kuuliza swali nadhani mwanaume huyo, alikuwa na rafiki yake
Mwanaume.
alikuwa na rafiki yake wa kike wanafanya makosa, na alipokuwa pamoja naye alikuwa na sali, alipokuwa pamoja naye alikuwa na sali, yaani hivyo hako pamoja hasali, na walikuwa wanafanya makosa. Kivipi mpaka asali akiwa pamoja naye na wanafanya makosa? La kuli hali, ikiwa kwamba kuna watu wanakuwa wanafanya makosa akiwa na mwanamke anajipa raha zenye ambazo sio za halali, lakini ni mtu sala haimpiti, labda huyo mwanamke akawa anasali kwa sababu yake, anamwamrisha, anamuelekeza. Mimi naweza nikamshauri kama huyo mwanamke hivi asali, naweza nikamshauri asali istikhara na amchunguze na aulizie kama ni mwema. Akiona kama ni mwema, naweza nikamshauri ajiongeze, kama kuna mke mwingine amuoe, awe na wake wawili. Na watu kama hao ndio ambao waliruhusiwa kuwa na wake wawili, na watu kama hao ndio waliruhusiwa kuwa na wake wawili. Yaani matokeo kama hayo ndio watu wameruhusiwa kuwa na wanawake wawili. Maana unaweza kuwa na mwanamke ambaye unaogopa unaweza ukafanya haramu kwa sababu yake, basi unaweza ukamuoa ikiwa ni mwema, unaweza kumstiri ikiwa ni mwema inshallah.
Naam Sheikh. Swali lingine ndugu yetu anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam.
Ana swali lizito hili. Anasema naomba radhi kwa swali langu, ni la aibu sana.
Anza kututishia usalama kama ile hadithi ilitanguliaga ile yale mwanamke akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia dhambi yake ni kubwa kuliko kursi kuliko kiti. Tunaisikia. Tushike tu roho zetu zisije kuruka mbinguni.
Anasema ni wanandoa walikuwa na tabia ya kufanya tendo la ndoa kinyume na maumbile. Wamefikia sehemu wanataka kutubia. Je, toba yao wafanye vipi?
La aibu kweli. Kwa hiyo ni juu lao watubie tauba ambayo tumeizungumza kwa leo. Sharti tatu: wamwombe Allah msamaha kama hawatarudi, wamwombe msamaha kwanza kwa ulimi, na umwahidi Allah kama hawatarudi, na wajute kwa kosa lao hilo, kwa nini wamelifanya, wasilirudi. Shekhe, hilo ni kosa libaya.
Madhambi makubwa hayo yanaathiri kiafya kwanza na kisheria. Kuna hadithi nyingi zimewaidia mwenye kufanya kosa hilo ahadi nzito kweli. Kwa hiyo ni juu lake jitahidi watubie wasirudi tena, mpaka ipo hadithi inasema kwamba man ata mraatahu fi duburiha, atakayemwendea mke wake kinyume na maumbile au kwenye hedhi au akamwendea mfumo. Hadithi inamalizia nasema lam tuqbal salatuhu 40 yauma, swala zake hazikubaliwi siku 40, au faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Hadithi hasan, hadithi nzuri. Kwa hiyo hiyo ni dhambi kubwa, ni dhambi mbaya sana, mwendea mke wako kinyume na maumbile. Asirudi kufanya hivyo, muombe Allah tauba ambayo imekamilisha sharti tatu, na mume wake afanye tauba, na sababu zote ambazo zilikuwa zinawasababisha kufanya hilo jambo waziache, maana mambo kama hayo yanahamasishwa na hizi filamu za uhuni, ndio zinawasababisha watu wanaingia kwenye majanga kama hayo. Wanasema si wale wanafanya hamna kitu, basi tufanye. Na pia kuna wanandoa ambao wako na hizo balaa. Unakutana mwanandoa hakubali kabisa isipokuwa hilo jambo, basi inabidi hiyo ndoa ivunjike. Sheikh, haiwezekani kama hataki kusikia watu washamshauri, hataki kuacha. Tena mtu kama huyo anasema sitaki nipeleke kubaraza. Kama hutaki wakupeleke kwenye baraza, si uache uhuni wako, si uache ufidhuli wako. Mara nyingi unakutana kuna mmoja katika wanandoa ndio anamforce mwenzake katika hilo, anamridhisha mwenzake kwa kumshirikisha Allah tabaraka taala. Kwa hiyo tunamwambia huyo mtu awe ni mwanamke awe ni mwanaume, asimridhishi mwenzake kwa kumkasirikisha Allah, kwa sababu akifanya hivyo ajue kwamba Allah atamtupilia na atamfedhehesha. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man arda Allah biskhati nnas kafahu Allah wa man arda an-nas biskhati Allah wakalahu Allahu ila nnas, atakaye mridhisha Allah akitaka ukasirike watu. Unamkatalia mwenzako katika ndoa hilo jambo, anakasirika usiku mzima, lakini Allah anafurahi, basi ajue kwamba Allah atakuwa pamoja naye. Allah atakusaidia kwa huyo mume wako, hata ikibidi kuachika, Allah atakuwa mwema kuliko huyo. Kisha hadithi inaendelea inasema, na atakayewaridhisha watu akamkasirikisha Allah, Allah atamtupilia kwa watu. Maanake atakasirika mwenzangu, acha nimkubalie. Ukamkubalia Allah akakasirika, basi Allah ataweka chuki baina yako na huo mume wako, anaweza kafikia hata hatua ya kukuacha au ya kukutesa na usipate mwanaume mwingine. Kwa hiyo tauba ni ile ile, hakuna tauba mambo marefu, ni yeye tu kutubia, kuomba msamaha kwa ulimi wake na kumwambia Allah, nifanya kosa nisamehe, na amwahidi Allah kwamba hatarudi na ajute, insha Allah tauba yake itakuwa imekubaliwa.
Naam Sheikh. Lingine linaendelea hapo hapo kama hilo hilo, anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sawa.
Wanasema kama walikuwa na tabia tena ya kulambana, je, inaswihi? Maana mwanzo walipokea kama inaswihi, hivyo ameambiwa tena kama haiswihi, na kama haiswihi toba yake vipi tena?
Yaani maana yake wanajipa tu raha wenyewe, wana noma. Inabidi watu wasome dini. Yaani ushamaliza kumla samaki umemgeuza, unaamua tena kuingia na mambo kama hayo. Mambo ni mambo ambayo ni makruh, ni makruh, ni jambo ambalo linachukiza, lakini sio haramu. Hatuna dalili ya kuharamisha, bali ni mambo ambayo yanachukiza. Mtu akiweza kujiepusha ndio vizuri, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba nimenuia kuharamisha mtu kukutana na mke wake anapokuwa na mtoto ananyonyesha. Wakanaambia kwamba wazungu wanafanya hivyo hawadhuriki, nikaacha kuharamisha. Ulama wakafika wanafaidika kwamba Kumbe Mtume akinuia kitu kukiharamisha, kama kukiharamisha inakuwa ni kitu cha kuchukiza, lakini sio cha haramu. Kisha wengine wakafaidika wakasema sunana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafuatilia wazungu. Kwa hiyo kuna mambo ambayo ni ya mtu kujamiiana na mke wake yanakuwa hayapendezi, lakini sio haramu. Naam.
Naam, swali lingine ni assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Sheikh. Mnatufundisha kama mtu akifunga Arafa Allah anamsamehe makosa yaliyopita na atakayokuja. Je, nikifunga Arafa kumbe sio lazima niombe msamaha wa makosa yaliyopita?
Naam, asante, swali zuri. Kuna makosa, yani maanake kuna vitu ambavyo vinavuta madhambi ambavyo sio tauba, lakini madhambi madogo madogo. Mfano kama jinsi Allah alivyosema kwenye Suratu Nisa, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum, mtakapojikinga na madhambi makubwa makubwa tutakusameheni madogo madogo. Unasikia? Maanake wewe ukijitahidi kuacha dhambi kubwa, ile ndogo ambayo utakayoifanya si unasamehewa? Kumbe kuacha dhambi kubwa na yenyewe inaweza ikavuta dhambi ndogo hata kama hujatamka kwa ulimi wako. Pia swala inavuta dhambi lakini ndogo ndogo. Allah anasema innal hasanati yudhhibna as-sayiati, mazuri huvuta mabaya. Na sio swala tu, vitendo vizuri vinavuta vitendo vibaya. Hata ukitawaza yale madhambi ulifanya kwenye mkono, yale maji ambayo umetawaza kwenye mikono ya poromosha, ukiosha uso, yale madhambi ambayo ulifanya kwa macho yako kwenye uso yanaporomoka, yale madhambi ambayo ulifanya kwenye miguu yanaporomoka. Unaona, lakini ni yale madogo madogo. Na Allah tabaraka wa taala akawasifu watu wema akasema kwenye Qur'ani, walladhina yajtanibuna kabaira al-ithmi wal fawahisha illa lamam. Kuna watu wema ambao wanajikinga na madhambi makubwa makubwa na uchafu, kabaira al-ithmi wal fawahisha, wanajikinga na madhambi makubwa makubwa na uchafu mkubwa mkubwa, isipokuwa yale madogo yanawasumbua. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinavuta madhambi vingi tu. Ukisaumu Ramadhani ukasaumu nyingine, haya madhambi ya baina ya Ramadhani mbili yanavutiwa. Ukisali Ijumaa ukasali nyingine, haya madhambi Ijumaa msikitini ukasali na nyingine, haya madhambi ya baina katikati ya hizi Ijumaa mbili yanavutiwa. Ukifanya hija ukafanya nyingine, haya madhambi ya katikati ya hizi hija mbili, mwaka na ule mwaka mwingine yanavutiwa. Yaani maana kuna vitu vingi vinavuta madhambi, vitu vingi vinavuta madhambi, lakini yale madhambi madogo madogo. Ukifanya hija yenye kukubaliwa unavutiwa madhambi. Na ndio maana si vyema kumhukumia moto, si vyema kumhukumia moto Muislamu ambaye alikufa yuko na madhambi. Kwa nini? Kwa sababu hujui kama alikuwa na vitendo vizuri vizuri vimevuta yale madhambi. Kwa hiyo hapo ni dhambi ndogo, lakini ile dhambi ikiwa ni kubwa, Allahu aalam, Allah anazihiriki, Allah anajua zaidi, kwa sababu ni masuala kidogo ya kuna khilafu. Ikiwa ni dhambi kubwa, inabidi uombe tauba kwa ulimi. Ikiwa ni dhambi umefanya tauba kubwa, lazima useme kwa ulimi ili usamehewe. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ya tauba, ukikumbuka hata dhambi ndogo umeifanya, omba msamaha kwa ulimi. Kwa nini? Kwa sababu hujui kama kile kitendo chako kizuri kimevuta, huenda kikuvuta, huenda kile kitendo chako chenyewe kizuri kile kinaomba tauba, ulikifanya kwa upungufu. Labda umesali bila uzu, labda umesali nguo haina uzu, labda umesali sehemu umesali hamna uzu, labda umesali wakati wa sala umetoka, labda umesali wakati wa sala hujaingia, ukasali jamaa yake mpaka upungufu fulani wowote, ukawa ile swala yako haikukubaliwa. Kama haikukubaliwa, vipi itafuta dhambi yako? Kumbe ni mtu kutubia. Ukikumbuka dhambi yako hata ndogo umefanya, tubia. Hapo unavutioga zile dhambi, yani hivyo vitendo vizuri vinavuta zile dhambi ambazo huzikumbuki, lakini dhambi ambayo unaikumbuka ni vyema utubie kwa ulimi. Kwa hiyo tunapata sehemu mbili ambayo mtu ni vizuri atubie kama jinsi tulivyoleta kwenye darasa. Sehemu ya kwanza ikiwa ni dhambi kubwa, tubie kwa ulimi wako, na ikiwa ni dhambi ndogo naikumbuka, itubie kwa ulimi wako. Huenda vitendo vizuri vinaweza vikavuta hata dhambi kubwa, ikiwa kwamba ile dhambi kubwa huikumbuki, hukumbuki ulimfanyaga nani dhambi, lakini ukafanya vitendo vizuri vinaweza vikavuta. Ibn Taymiyyah ameandika hayo kwenye kitabu chake kiitwacho Minhaju Sunna, wallahu a'lam.
Naam Sheikh.
Swali lingine ndugu yetu anauliza, anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali langu mimi ni kuhusu taubatan nasuha.
Naam,
Ili nisameheke lazima nitimize sharti tatu kama nilisikia vizuri.
naam,
Ni kulia, kujuta na kuahidi kama sintorudi kosa. Je, nikitubia taubatan nasuha nikaghafilika nikarudi kosa, tauba yangu inakufa? Na wakati niliomba roho yangu ilikuwa na uhakika kama sintarudi.
naam.
Unaweza kunipa mwanga? Allah akulipe kheri.
Amin. Swali zuri sana ya Allah amlipe kheri, liko ndani ya mada hilo. Tumelijibu kwa dalili mbili za dalili tatu takriban kutoka kwa Ali bin Abi Talib ya leo na darasa zilizoisha kutoka kwa Said bin Musayyab na kutoka kwa Hasan Basri. Tumelijibu hilo, akitizama akirudia kwenye darsa ile pointi atazikuta, na alhamdulillah tuko na wateknisia wetu wanajitahidi zile sehemu nyeti wanakuwa nazikata dakika 2, dakika 6, dakika wanazirusha, na hizo ziko katika zile wamerusha, na kwa mtu mwenye hakujaliwa kupata darasa lote au yuko busy, akifuata tu ile ya dakika ndogo anakuwa anapata faida, na hilo akilitafuta anaweza kalipata. Kwa kifupi ni kwamba hiyo ndio tauba nasuha, umeifahamu hiyo ndio tauba nasuha. Maana yake kamilisha sharti tatu. Sharti ya kwanza unamuomba Allah msamaha kwa ulimi, kisha unajuta kwa jinsi ulilolifanya, kwa nini nilifanya hili? Yani unaonyesha kama umefanya kitu kibaya. Kisha na la tatu, sharti ya tatu, hutorudi, unamwahidi Allah hutorudi na roho yako inakuwa ni ya ukweli. Hapo tayari umesamehewa madhambi yote ambayo uliyafanya kabla ya hapo ya tauba. Ukirudi tena kufanya, si kwa kutaka kwako, umejikutana umeteleza tena, basi tena fanya tena tauba ile ile tauba tena, umwahidi Allah kama utarudi. Ukirudi tena fanya tena tauba. Ule jamaa anamuuliza Ali, mpaka lini? Mpaka siku utahakikisha shaitani amehasirika. Shaitani atakasirika siku gani? Siku utamshinda, ukafa umetubia, ukafa kabisa umetubia, au umeshinda shaitani. Na yeye atakushinda lini? Atakushinda siku utasikia nishafanya tauba sana, acha niache hivi hivi, ukafa ukutubia, hapo amekushinda. Kwa hiyo hiyo ni tauba nasuha, inakubalika. Ni wetu kujitahidi usirudie kosa.
Naam, swali lingine nafikiri linafanana na hilo hilo. Ndugu yetu anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Sheikh. Allah akujaze kheri kwa juhudi zako. Swali langu ni Allah anasamehe kwa kusema maneno tu mawili kwa kufupisha kama ulivyotuambia.
Naam.
Ina maana sio lazima taubatan nasuha? Naomba nieleweshe vizuri.
Naam. Taubatan nasuha, taubatan nasuha ni ile tauba ambayo huturudi, uko sadiq ma Allah, uko mkweli pamoja na Allah. Hiyo taubatan nasuha, uko mkweli pamoja na Allah, hata ufupishe maneno mawili, Allah nifanya dhambi nisamehe. Hiyo ndio maneno mawili. Yale yengine ni ya mroho, sio ya maneno. Yale sio maneno aslan. Ukisema maneno mawili, hiyo ni taubatun nasuha. Almuhimu yale kwenye roho pawe ukweli kwamba hutorudi, kwenye roho pawe ukweli kwamba umejuta, ukasema yale maneno yako mawili, lakini kwenye roho haya yasikosi. Hiyo ndio taubatun nasuha, Sheikh. Hiyo ndio taubatun nasuha. Hakuna taubatun nasuha nyingine. Ha? Yaani kinyume ya taubatun nasuha ni pale penye mtu ima anajuta kwenye roho yake lakini haombi msamaha kwa ulimi. Hiyo sio taubatun nasuha. Au mtu anaomba msamaha kwa ulimi wake lakini kwenye roho yake si mkweli. Tarudi. Haya, tunaomba msamaha tu, Allah tu aone kama niomba msamaha. Au mtu yuko na makuu yake, apiga kuu ya kwenda kupeleka mzigo wa drogi huko ndani, ya Allah nisamee, hizi kazi tunafanya wallahi kazi mbaya, lakini ndio hivyo, tunatafuta mkwanja. Kama hatukuoa, kama hatukuwa na hizi kazi, wanawake zetu watatukimbia, hatutuweza kuoa, nisamee. Lakini hiyo sio tauba nasuha. Au mtu ana ticket amelipa, anaenda sehemu kula mziki, kusikia mziki, anampata mwanamuziki mmoja sehemu fulani, Allah, na mziki ndio hivyo, dunia inatutawala, nisamee Allah, naenda kuona hivyo hivyo. Hiyo sio tauba nasuha, haikubaliki. Sawa? Manake ikiwa kama hauko mkweli, Hiyo sio taubatan nasuha. Lakini taubatan nasuha ni wewe kuwa mkweli na Allah. Ya Allah, mimi najuta kwa nini nimefanya na sintorudi, na sintorudi basi. Hata ukisema maneno mawili yatosha. Hiyo ni taubatan nasuha.
Naam Sheikh. Swali lingine anasema, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nilikuwa na tabia ya kuacha kusali kwa kusudi na kutoa sababu kama siwezi kusali kwa sababu sikusali alfajiri ya hiyo siku. Je, toba yangu napashwa kusali sala zote ambazo sikuwa na sali au nikitubia Allah anaweza kunisamehe?
Naam, swali zuri, jazakallahu khair. Darasa la tauba, Allah amrehemu Imamu Abul Layth kwenye kaburi lake, limefika kwenye nyoyo na litawabadilisha watu insha Allah, Allah tubadilishe sote. Ni kwamba hizo habari zilikuwa zinatupitia hata sisi tungali wadogo. Nakutana mtu unamwambia mko dhuhuri au al-asr magharibi, tukasali, sikusali alfajiri. Hizi habari haziko kwenye dini Sheikh, hizi ni habari za Uswahili. Kama ukusali alfajiri, nenda ukasali hiyo sala, uombe msamaha kwani ukusali alfajiri. Bali hapa kuna kosa linapatikana ikiwa mtu alipitiliza alfajiri akaamka asubuhi anafika anaacha sala ya alfajiri, eti nitaanza kesho. Ukifa leo, anza leo leo hii alfajiri, maadamu umekuwa unalala ukapitiliza, ilipe. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, man nama an salatin au nasiyaha falyusalliha idha dhakara au idha istayqadha au kama qala alayhi salatu wassalam, atakayelala sala ikampita au akaisahau, aisali atakapoamka au atakapokumbuka au atakapokumbuka. Kwa hiyo sala pale penye utaamka isali, pale utakumbuka isali. Allahumma tu ikiwa umeacha kwa makusudi, umeacha kwa makusudi, sio kulala wala sio kusahau, uko mzima bukheri, azana inasikika, usali, unaendelea na harakati zako, wanakukumbusha masala, husali, unakuwa kwenye filamu au kwenye mechi mpaka sala ikatoka, hapo ndo hauilipi ala sahihi inshallah, hapo hauilipi. Hapo ukitaka kutubia utabidi muombe Allah msamaha, ushindikize sala za sunna nyingi, huenda Allah atakusamehe lile kosa lako. Kwa hiyo ukipita ukiacha sala mpaka wakati wake ukatoka kwa makusudi, hapo utailipa, bali utasali sala nyingi za sunna, Allah aweke zile sala za sunna katika ile pengo la sala ya faradhi. Na katika hilo wako ushahidi mzuri kabisa. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku ya Kiyama kitu cha kwanza mtu ataanza kuhesabiwa kwacho, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyamati salah, kitu cha kwanza mtu ataanza kuhesabiwa kwacho siku ya Kiyama ni swala. Itatazamwa sala yake ya faradhi, ikiwa imekamilika basi huyo anaingia peponi. Ikiwa sala yake ya faradhi iko na upungufu, anatazamwa kwenye sala zake za sunna. Akiwa nazo sala za sunna zinawekwa pale kwenye pengo, zinawekwa kwenye pengo sala ya pengo, ile pengo la sala za faradhi, sala za wajibu. Hiyo ni hadithi ya Mtume kwenye matamshi yake kwa wazi zaidi. Kisha anaingizwa peponi. Unakutana mtu kama hauna sala ya sunna, huna sala ya faradhi, ni majambo. Kwa hiyo ikiwa umepitiwa ukashindwa kusali sala ya alfajiri, ya sala ya faradhi kwa maksudi yako, upungufu wako wewe, mechi, filamu au kazi, umemwogopa bosi wa kazi, unamsikilia haya kusali, basi wewe utailipa ikiwa wakati wake utatoka. Utabidi umuombe Allah msamaha. Hizi sharti ambazo tumezizungumza, ufike unashindikiza na kusali kushindikiza na sala nyingi za sunna. Na hilo ndo kauli ya Ibn Taymiyyah rahimahullah na Ibn Hazm na Imam Al-Albani. Hata Imam Ibn Uthaymeen amemili kiasi fulani kwayo kwenye Sharh al-Mumti'. Na wengi katika ulama wanasema hapana, utailipa utubie, utailipa utubie. Lakini pako swali la kiakili hapa la muhimu, inabidi lijibiwe ili tuone kauli ya nguvu ni wapi. Nalo ni hili: je, mtu ukiilipa dhambi ipo haipo? Dhambi ya kuiacha ipo haipo? Jibu ni kwamba umepata dhambi. Hata ukiilipa unapata dhambi.
Hata ukiilipa upata dhambi. Sasa faida ya kuilipa iko wapi? Bali ya sahihi ni kutubia, Allah atakusamehe ile dhambi na ufike unasali sala nyingi za suna badili yake insha Allah. Naam, Imran, naona wakati umerepa kidogo na tunaanza kumalizia darasa hapo insha Allah, maana kesho tuna darasa nyingi, inabidi tupumzike mapema.
Naam, inshallah.
Maana Abu Laith hajamaliza mlango wa tauba, baki kipande kidogo insha Allah tumalizia siku nyingine.
Inshallah.
Allahumma aghnina bilfaqri ilayka, Allahumma wala tufqirna bilistighfari minka. Ya Allah, tunakuomba ututajirishe kwa kujishusha kwetu kwako, na ewe Allah tunakuomba usitupe ufakiri, na sisi tunakuomba msamaha mwingi. Allahumma ja'al yawmana khairan min amsina wa ghadana khairan min amsih. E Allah, jalia siku yetu ya leo iwe ni kheri kuliko jana, na ujalie siku yetu ya kesho iwe ni kheri kuliko jana yake. Allahumma rabbana aqsim lana min khashyatik ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.